Wakati mchungaji aliniambia nije, nilijaribu kupekua pekua, nikashindwa nitakuja kusema nini. Na nilipoenda mbele za Mungu, Mungu alinipatia neno. Na hiyo neno ndio nitakuja naye kwako. Katika kitabu cha Galatians chapter 3 verse 12 through 20. Galatians chapter 3. Let me jamaa wangu, oh, huko.
Amen. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 tuanzie 12 tufikishe 20. Inasema hivi: na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi kwa hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wingi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nilisemalo ni hili: agano lilithibitishwa kwanza na Mungu. Torati iliyotokea miaka 430 baadaye halitangulii hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria hauwi tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Ibrahimu kwa njia ya ahadi. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamriwa kwa mtumishi wa malaika na mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja.
First Corinthians chapter 12, verse 12 through 20.
Wakorintho wa kwanza sura yake 12 tuanzie 12 mpaka 20 pia. Inasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi zote tulibatizwa kwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshewa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, si wa mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama vile mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele yako na tuko ili tusikie kutoka kwako. Ninaomba ya kwamba Mungu nitumie kama chombo chako na watu wako wakaweze kusikia neno lako na wakaweze kuitekeleza. Ni kwa sababu kusikia pasipo kutekeleza, Mungu, ni bure. Lakini tukisikia na tutekeleze yale ambayo Mungu unaongea, tutafanana na wewe na tutakuwa watiifu wa neno, tutakuwa washirika pamoja na wewe na tutakuwa watu wa ajabu mbele zako. Ni kwa sababu utukufu uko pamoja nasi na unatembea nasi. Mungu, nena nasi kwa sababu tunakusikiliza ili ukaweze kuongea. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Wapendwa, nataka kuongea juu ya kutembea pamoja na umoja, kutembea kwa umoja na upendo. Kutembea kwa umoja na upendo. Walking in unity and love. Biblia inamtambua Mungu kama ni upendo. Mungu ni upendo. Na akadhihirisha ya kwamba yeye ni upendo kwa kutuma Yesu, kwa sababu alikupenda na akanipenda. Ikiwa huwezi pendeka na nikiwa sipendeki, neema za Mungu zikanifanya ninaweza kupendeka. Bwana asifiwe sana. Na hivyo akatuma, yaani akapeana kile cha maana sana kwake, ili aonyeshe upendo kwako na aonyeshe upendo kwangu, ya kwamba ananipenda. Bwana asifiwe sana. Akapeana kile ambacho ni cha maana sana, na ndio yeye. Kila alipeana ni yeye. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Mungu alimfanya Yesu kuwa nini? Ili aangamize dhambi iliyo ndani yako na iliyo ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Yesu akiwa hana dhambi, na Biblia inasema ya kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu na sasa ni mwana wa Mungu na ataendelea kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akampeana, akamfanya kile kibaya ndio kile kizuri kikaweze kupatikana. Bwana asifiwe sana. Aha, kile ambacho kilikuwa kipendeki kikaweze pendeka, kile kilikuwa ambacho hakijulikani kikaweze kujulikana, na ni wewe na ni mimi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko inatangulia kusema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Aha. Badala ya ulimwengu wewe unaitwa nani? Weke hiyo jina lako. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda Mwangangi. Sielewi kama unaelewa. Yes. Mungu akanipenda na akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie. The word does not speak plural, singular. Yeyote amwaminie, whoever, yeyote amwaminie, si wowote. Ni kumaanisha nini? Ni wewe utajitambua na uamini ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Tunaelewana kanisa? Yes. Ujitambue ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naona sina daktari hapa. Umewahi kuona daktari akienda nyumba kwa nyumba akitafuta wagonjwa?
Daktari anatafuta wagonjwa, mgonjwa ndio anaenda kutafuta. Na wewe kwa sababu wewe ni mgonjwa wa dhambi, wewe ndio unaenda kutafuta daktari. Na daktari wa dhambi ni Yesu peke yake. Yeye ndio daktari wa nini? Hakuna mahali ingine unaweza kupata uponyaji wa dhambi. Hakuna. Unapatikana ndani ya Yesu. Na ukipatikana ndani ya Yesu, aha, maandiko yanasema anatengeneza kitu kinaitwa kanisa. Kanisa sio hii, sio mwili huu. Na sio ile majina tunaita kanisa, mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kanisa, mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na ukiwa ni mwili, mwili uko na viungo mingi sana. Bwana asifiwe. Msomaji, nirudishe kwa Galatians chapter 3, hiyo verse 23 and 24.
Inasema hivi, Wagalatia 3:23 na 24 inasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria. Kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka nje kwa imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuletea Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. Na kabla ya imani kufunuliwa tulikuwa chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa chini ya sheria. Na Biblia inasema ya kwamba tuko na urithi mbinguni. Tuko na nini? Basi ule urithi ulikuwa umefungwa chini ya sheria na hukukuwa unahesabiwa kuwa ni wako, ni kwa sababu tulikuwa tunaishi chini ya sheria. Imani ilikuwa haijafunuliwa, bado haijafunuliwa kwetu. Ni kwa sababu neema ya Mungu haikukuwa imefunuliwa. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu haikukuwa imefunuliwa kwako, haikukuwa imefunuliwa kwangu. Na basi wakati neema ya Mungu ilifunuliwa, na hata imani ikafunuliwa. Bwana asifiwe sana. Imani ilipofunuliwa, wewe umeokoka kupitia kwa imani. Kupitia kwa nani? Kwa imani. Si kwa sababu ya kazi yako nzuri, si kwa sababu ya kuongea kwako kuzuri, si kwa sababu ya ujuzi wako uliye naye, si kwa sababu ya msimamo wako, si kwa sababu ya rafiki yako, lakini tunahesabiwa haki kupitia kwa imani, na imani ile tunaipata kupitia kwa neema. Bwana asifiwe sana. Tunaipata kupitia kwa neema. Kwa hivyo wapendwa, ninawaambia ya kwamba sikizeni, ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako Mungu anakupenda. Na ndio sababu alipeana Yesu. Umenyamaza. Ndio sababu alipeana Yesu aje akuokoe. Muulize, je, wewe umeokoka? Asikujibu, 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 asikujibu. So baada ya imani kufunuliwa kupitia kwa Yesu Kristo, tumefanyika wana wa Mungu. Tumefanyika wana wa Mungu. Tumefanyika wana wa Mungu kupitia neema, na neema ikazaa imani. Imani ikakuwa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Na basi ukajikundua wewe unahitaji Yesu ili ugonjwa uliye naye ukaweze kupona. Na tukahesabiwa washirika pamoja na Yesu Kristo, washirika wa urithi wa Mungu pamoja na nani? Na Yesu Kristo.
Tukiwa hapa tuko safarini wapendwa, na tunasafiri kwenda nchi yetu ya ahadi. Nchi yetu ya ahadi si ile ya wana wa Israeli. Nchi yetu ya ahadi ile tunaenda na tunaingia ufalme wa Mungu, na tunauanza tukiwa hapa ulimwenguni. Hatuendi kufanyika kuchukua hiyo ufalme kule mbinguni, tunafanyika tukiwa hapa. Na vile unaniangalia vile na kuangalia, ndio hapo mimi naweza kufanyika mwana wa Mungu. Siku ile nitafunga macho, na ila sijui nitafungua mdomo, sijui nitafanya nini, sijui. Saa hiyo sitakuwa na njia na sitakuwa na mamlaka ya kupokea ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikiwa si kupokea wakati huu unaniona, ikiwa si kupokea si wewe hukupokea wakati huu na kuangalia na kuambia kwamba siku ile ikikoma, ili niwe mahali niko, hata ukichukua panga unikatekate sisikii, ni kwa sababu mimi nilienda. Nilifanya nini? Ya, mimi ndio huyo ninaongea. Hiki kingine unaona ni hema inakaa mwenye huyo anafanya nini? Anaongea. Bwana asifiwe sana. Na siku moja huyo anaongea atatoka katika makao yake na ataenda atamrudia Mungu Baba. Watu watabaki waking'ang'ana na mwili, warudishe wapi? Kwa mchanga. Hata pia wewe itakuwa namna hiyo. Na wakati ndio huu wa kumtambua Yesu kuwa mwokozi wako, wa kumtambua Yesu kuwa mfalme wako, wa kumtambua Yesu kuwa ni msaidizi wako, wa kumtambua Yesu kuwa ni tumaini lako. Bwana asifiwe sana. So tukiwa pale na tukiwa hapa mahali tulipo na tukiitwa wana wa Mungu, sisi tu mwili wa Yesu Kristo. Kuna mtu ananisikiliza? Sisi tu mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na tukiwa mwili wa Yesu Kristo, wewe ni kiungo katika mwili ule na mimi ni kiungo katika mwili ule, na viungo vyote vya mwili zinafanya kazi pamoja, na kila kiungo kiko na kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kila kiungo iko na kazi yake. Wacha kuendelea na kusema ya kwamba mimi sitakuwa nikifanya hili, nisioni wengine wakifanya. Hapana. Ndugu yangu, dada yangu, wewe kiungo na kiungo kinafanya kazi yake na kinatimiza wajibu wake. Mimi ninasimama mbele yenu ni kwa sababu miguu imechukua wajibu wake wa kunisimamisha, na ikikataa nitasimama. Mikono imechukua wajibu wake, jicho limechukua wajibu wake, mdomo umechukua wajibu wake, na vyote vinafanya kazi chini ndani ya mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Hivyo tukiwa hivyo, tunastahili kutembea pamoja, kwa sababu sisi ni viungo ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na chochote kile tunafanya, sikiza kanisa, tunastahili kufanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ni kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Huwa nawaambia kanisa, kama unafanya kwa sababu basi amesema, wacha. Lakini kama unafanya ili Mungu atukuzwe, endelea kufanya na Mungu na akusaidie. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukifanya ili pastor akuone, pastor hakuna kitu atakupatia. Tafadhali sikiza, pastor hakuna kitu anakupatia. Hiyo inaishia wapi? Inaishia hapo. Lakini ukifanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu na kwa sababu ya ufalme wa Mungu, Mungu ako na kitu cha kukupatia. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kila mtu atalipwa kulingana na kazi ya nani? Yake. Kwa hivyo chochote kile unafanya utalipwa kulingana na vile ulifanya nini. Hivyo ukiamua kufanya, fanya kabisa. Bwana asifiwe sana. Na tufanye pamoja kama mwili mmoja.
Fanye pamoja kama mwili mmoja, ili mwenye mwili atukuzwe, na mwenye mwili ni Yesu Kristo. Utukufu ukaweze kumrudia na uwe ni wake. Waimbaji mnapoimba, najua uimbaji nimewahi kuimbisha kwaya, iko roho huingia waimbaji, iko roho huingia. Aha, mtu anacheza gitaa anasema leo sitaenda kanisani ili pasta ajue anitambue, pasta anitambue. Na nikiwa siko hiyo gitaa hailii, hiyo gitaa itakaa wapi? Sikiza. Hiyo ni kiburi, na kiburi ni ya ulimwengu, si ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu anasema yeye anaimba na anapigia pastor gitaa, apigii Mungu. Lakini akiwa anajua anachezea Mungu gitaa, hiyo gitaa ataicheza kabisa na kujitoa kabisa. Kama unajua unamuimbia Mungu, utaimba Mungu, utaimbia Mungu kabisa, na utaimba ukijitoa kabisa. Hata utalazimishwa ukiambiwa leo ni practice ya kwaya, uko hapo. Mimi ni mchungaji na ninajua kuna kitu kimetushinda kabisa, kitu kinaitwa maombi. Mnanielewa kanisa? Hivi sasa mchungaji akiita watu waje maombi, utakuta watu 20 hapo. Na ikiendelea watakuwa 10. Ikiendelea wawe 5. Ikiendelea wawili. Lakini ni nani rafiki ya mwenzake na waongei? Kunaye? Yaani wewe ni rafiki yangu, lakini tukikutana tu tunaenda, hatuongei. Hiyo safari tutaweza kweli? Tutachoka sana. Mungu anataka tumuongeleshe. Mnanielewa? Mungu anataka tufanye nini? Na kumuongelesha ni kumuomba. Bwana sifiwe sana. Kumuongelesha ni kufanya nini? Kumuomba. Na hakuna kuomba Mungu pasipo kumtukuza. Hakuna kumuomba Mungu pasipo kumsifu. Bwana sifiwe sana. Hizo zote zinaandamana pamoja. Mungu anahitaji hiyo kutoka kwako, kutoka kwangu. Na tunapokutana pamoja, Mungu anapendeza sana. Anapendeza sana sana. So kanisa tuache hii mambo ingine, tuongee na Mungu. Ukiwa nyumbani ongea na Mungu. Ukiwa njiani ongea na Mungu. Ukinifuata nikiwa peke yangu utaona kama ni wale daydreamers. Ya, kwa sababu saa ingine ukuta nimetupa mkono. Ni kwa sababu ninaongea na nani? Na Mungu. Ninaongea na Mungu. Nilianza pole pole, na sasa sijui hata kama mimi natupa mkono sasa sifanye nini? Sijui. Lakini nilianza niongee na Mungu. Nikiwa njiani namwambia Mungu ni asante. Asante kwa sababu ninajikuta ninatupa nini? Ninatupa mikono. Ni kwa sababu ninaongea na rafiki yangu ambaye ninatembea na yeye. Ninaamini ya kwamba Mungu ako pamoja naye, ako pamoja na mimi, na mimi niko pamoja naye, na tunaongea pamoja. Bwana asifiwe sana. Hivyo jambo la kwanza, tutafute twende mwendo mmoja. Tuko pamoja? Mwendo mmoja. Tukiwa na nia moja. Kwa sababu tukiwa na nia tofauti tofauti tutaenda, tukifika pale hiyo safari itaisha. Lakini tukiwa na nia moja tutaenda na tutafika kwetu. Kwetu tukifika kule kuna urithi.
Kuna urithi wako, kuna urithi wangu. Na wewe ndio utachukua urithi wako, mimi ndio nitachukua urithi wangu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ujikaze tufike ndio uchukue urithi wako. Jikaze uchukue urithi wako, na mimi nijikaze nikachukue urithi wangu. Na hatuendi bila kujua kule tunaenda. Bwana asifiwe sana. Hatujui, hatuendi bila kujua kule tunaenda. Tunaye kiongozi wetu, ako mbele yetu, ako mbele yetu. Waebrania 12 mstari wa 12, mstari wa kwanza, sorry. Waebrania 12 mstari wa kwanza.
Waebrania 12 mstari wa kwanza inasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Aha, katika yale mashindano iliyowekwa mbele ya nani? Mbele yako kuna mashindano. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba tumezungukwa na nini? Na wingu la mashahidi. Wale wapendwa walikuwa wa kwanza ni mashahidi wanatuangalia. Bwana asifiwe sana. Na wale malaika wa shetani ni mashahidi pia, na ndio wabaya sana kuliko wale wapendwa. Ni kwa sababu wanatafuta usifike kule, na ndio wanatafuta kitu ya kukustaki, kwa sababu wanafanana na baba yao. Baba yao ni wa mashtaka, unanielewa? Lakini baba yao ni wa nini? Na kila wakati anatafuta mashtaka, na yeye ni mtu wa kesi, na wale wote wanafuatana na yeye ni watu wa mashtaka, hivyo wanafuatana na wewe. Huyu hata kila anasema si kweli, si jana alitenda, jana alitenda. Mashahidi wanafanya nini? Wanatuzunguka. Bwana asifiwe sana. Mhubiri mwingine akahubiri mahali pamoja, mahali pengine akasema ya kwamba wale mashahidi wa kunikwasa ili nisifike, nikijua ya kwamba wako na sababu na wanaenda kunistaki kwa sababu kesi inapelekwa mbele ya Yesu. Kabla hawajafika huko, mimi ukimbia mbele ya Yesu, namwambia Mungu, tafadhali uliniona nilitenda hii, nisamehe. Bwana asifiwe sana. Anakimbia kabla ya ile shahidi kufika huko, anakimbia, anaenda kwa mwamuzi wa kesi, na akifika kule anakuta kesi imekuwa nani. Bwana asifiwe sana. Akifika huko, si nimefika mbele yake, anakuta kesi imekuwa nani, hakuna kesi, hakuna kesi. Kwa hivyo alifanya kazi ya bure. Tunaelewana? Lakini hiyo ni mtu ambaye anajua anatembea na mwenyeji wake. Mimi niko na baba yangu. Bwana asifiwe sana. Na natembea na yeye. Kwa hivyo tembea na Yesu. Na nimekuambia kwamba yeye ndio tunamwangalia. Mwanzilishi wa nini? Wa imani. Ufunuo wa imani ile iliyo ndani yako uko hapo. Na yeye ndio mwanzilishi wa huo ufunuo, na yeye ndio aliye ndani yako. Na tunapokimbia tukimwangalia, kwa sababu yeye akosei njia na anajua sana, sababu Biblia inasema ya kwamba yeye ndio njia. Yeye ndio njia. Kwa hivyo ukiwa na yeye uko njiani. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ndio nini? Yeye ndio njia. Yohana 14 mstari wa 6. He says, I'm the way, the truth, and the life. Bwana asifiwe sana. So kama uko na yeye, uko na ukweli. Na kama uko na ukweli, uko kwa njia.
Na kama uko na njia, uko na uzima. Bwana asifiwe sana. So yeye ni yeye yeye ni yeye kwa yote. Ukimwangalia yeye na utembea na yeye, ukimwangalia dada yangu, tunaenda tufike kule tunaenda. Umemwangalia na mimi nimemwangalia, sisi wote tunafuatana tukiangalia kiongozi wetu, tukiwa katika upendo moja, kwa sababu Mungu alitupenda. Kwa hivyo tunastahili kupendana, tunastahili kusaidiana, tunastahili kutembea pamoja, tunastahili kuwa na nia moja, na tunastahili kuongea pamoja. Bwana asifiwe sana. Sikizeni, Mungu anajua. Anajua, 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 anajua. Anajua umoja vile unafanya, anajua. Wakati watu baba zetu wa kwanza wale walikuwa wanajenga Babeli, wafika wapi? Mbinguni. Tuko pamoja, lakini walikuwa wanajenga mnara, wafika wapi? Waliongea lugha moja, walikuwa na nia moja, na walikuwa na tumaini moja. Tujenge mnara tufike wapi? Mungu akaangalia hawa, hiyo umoja, akaangalia, lakini kuna kitu walikosea. Tujijengee, si wanasoma maandiko, tujijengee hiyo kwanza ndio ililete Mungu kuwa katika tahadhari, kwa sababu wao wanajijengea jina. Plus kuongeza hiyo, wanafanya kazi ambayo haina mwisho, kwa sababu hakuna siku watamfikia Mungu, hivyo watachoka bure. Lakini kwa sababu wameshikana, hao watu watafanya hivyo na wataendelea kufanya hivyo. Akasema tuteremka. Ndio lugha zikatokea hapa. Bwana asifiwe sana. Lugha zikatokea wapi? Kukatokea Mjaluo, kukatokea Mkikuyu, kukatokea Mzungu, kukatokea Mturukana. Aha, lugha zikatokea hapo. Mnara ukafanya nini? Ukasambaratika au kuendelea. Mungu anajua vile umoja unafanya, anajua. Na ndio sababu anasema ya kwamba anaamrisha mahali kuna umoja, anaamrisha nini? Ikiwa kile munatenda ni cha utukufu wake, ikiwa umoja ule mmeungana kwa sababu neno linasema tufanye hili, anaamrisha nini? Baraka. Ni kusiamuru baraka, nenda wapi? Nenda pale. So tukishikana pamoja, baraka za Mungu tuko nazo. Tukitengana, baraka za Mungu haziko pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Mstari wa hapo wa Galatia, mstari wa 27.
27 inasema hivyo, Wagalatia 3. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo.
Tumevaa nani?
Kristo.
Tumevaa Kristo. Wewe umevaa Kristo, mimi nimevaa Kristo. Hivyo tunafanana. Tunaelewana kanisa kweli? Tunafanya nini? Tunafanana. Tumevaa Kristo, tunafanana. Na tunastahili kufanana kwa kuongea. Tunastahili kufanana kwa kutenda. Tunastahili kufanana kwa kufikiria. Tunastahili kufanana. Bwana asifiwe sana. Na tukistahili kutenda pamoja na kuongea pamoja, kila kiungo kitafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Kitafanya kazi yake. Wacha niwaambie, kama kila kiungo kingekuwa kinafanya kazi yake, hapa tuko wangapi? Si tuko wengi? Hii kanisa ingekuwa imejaa vitu, hakuna mahali ya kuweka. Kanisa tunaelewana, lakini vitu ingekuwa inajaa hapa, hakuna mahali ya kufanya nini? Ya kuweka. Si kwa Sababu tunaletea pasta, si kwa sababu tunaleta tuonekane, lakini tunaleta Mungu atuone. Bwana sifiwe sana. Na tunaleta jina la Yesu litukuzwe. Tutaleta. Bwana sifiwe sana. Mstari wa mwisho hiyo kitabu
Ni mstari wa 29 na inasema hivi: na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi.
na warithi sawasawa wa nini? Wa ahadi. Kitu kimoja, tumerithi ufalme. Tuko pamoja, lakini kanisa tumerithi nini? Ufalme. Tumerithi ufalme. Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni wetu. Ambia jirani yako, ufalme wa Mungu ni wako. Kwa sababu huo ufalme ni wetu, ndio tumetengenezewa. Nilikuambia kwamba malaika wanakaa na Mungu, lakini malaika ni watumishi wa kukutumikia wewe. Kwa hivyo ni nani wa maana kuliko mwingine? Si ni wewe? Kwa sababu unapewa mfanyikazi wa kukusaidia wakati unatembea, anaandamana na wewe. Ni kwa sababu gani? Ni mtoto wa mfalme ya. Na mtoto wa mfalme anajungwa, na mtoto wa mfalme analishwa, na mtoto wa mfalme ana usaidizi wa kila aina. Ni kwa sababu yeye ni mtoto na amerithi ufalme pamoja na baba yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi si watu oyoe. Sisi ni wana wa Mungu na sisi ni warithi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Na hiyo jambo linastahili kukufurahisha na linastahili kunifurahisha. Na hilo jambo linastahili kunitia nguvu ili majaribu yanapokuja ninasema niko na urithi na mimi ni mtoto wa mfalme. Wapendwa, kijua wewe ni kiungo na mimi nikijua ni kiungo, tutembee pamoja, tufanye pamoja. Bwana asifiwe sana. Tutembee pamoja, tufanye na tusaidiane. Saidiane ili tufike kule tukimwangalia kiongozi, naye ni nani? Yesu Kristo. Na nimekuambia tukimwangalia na macho yetu ikome kwake tu, tunaangalia yeye. Yale mambo ingine yako hapa kando. Kando kuna sauti mingi sana, makelele mengi na vitu mingi sana ya kuangalia. Ukiangalia utapendezewa na utakuta unaimba mambo ya ulimwengu. Usiimbe mambo ya ulimwengu, imba mambo ya ufalme wako. Bwana asifiwe sana. Tuko wapi? Tuko twende katika kitabu cha First Corinthians. First Corinthians. Nataka kumalizia hapo.
Wakorintho wa kwanza 12. Tusome 12 tukiteremka. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili ni mmoja, vivyo hivyo Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshewa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Kama mwili wote ungekuwa jicho, ku wapi kusikia?
Tufike hapo. Kama mwili wote ungekuwa jicho, kuwapi kusikia? Na kama mwili ungekuwa sikio, kuwapi kuona? Na kama mwili ungekuwa miguu, kuwapi kuchukua na kuweka mwili balance, kuwapi? So sisi tu viungo ndani ya Kristo Yesu. Sisi tu viungo ndani ya mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Tu viungo. Na kila kiungo, vile nitangulia kusema, kiko na kazi yake. Kila kiungo kiko na nini? Kiko na kazi yake. Ndio sababu unaona grupu ya uimbaji inatokea. Hiyo ni kazi yao. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi yao. Ndio sababu unaona ya kwamba kuna wachungaji. Hiyo ni kazi yao. Kuna wainjilisti, hiyo ni kazi yao. Kuna ndugu mmoja huwa namkumbuka sana. Alikuwa pale training ya prisons ilikuwa pale ng'ambo. Na alikuwa Mkamba wa kutoka Kitui. Ni kitu ninaongea kile aliniambia. Alienda kanisani akajaribu kuimba. Sauti yake haina key. Haina key, ikatafutwa katika ikakosekana. Hiyo akawachana naye. Akajaribu kuhubiri. Ai, hakuna kitu inawezekana, hakuna kitu inaenda. Akajaribu vitu vyote akashindwa. Bwana asifiwe sana. Na siku moja akaenda nyumbani. Akaenda akaona kamaua tu kazuri. Akaenda akachukua. Na akaenda akapanda kanisani kwa mlango pale. Kule nyumbani, si hapa. Akaenda akapanda kanisani. Kale kamaua kakanawiri vizuri sana. Watu wakija wanauliza, hii ilitoka wapi? Hii ilitoka wapi? Hiyo ikampendeza. Akaenda akatafuta ingine, akaja akaweka, ikapendeza watu. Na akachukua hiyo. Bwana asifiwe sana. Akachukua gani? Hiyo. Na kawa ndio ana plan maua mzuri sana. Siku moja akaenda akaplan, akapanda maua mbele ya ofisi ya bosi yake. Na president alikuwa Moi, akatembea kwa ile. Akakuja akaangalia. Akauliza commissioner wa prisons, nani amepanda hii? Akasema yuko. Akasema aletwe. Akaletwa. Alipoletwa, alipelekwa State House. Akatolewa pale. Kazi yake ni kupanda nini? Na akaenda kusomea hiyo. Bwana asifiwe sana. Akaenda kusomea gani? Hiyo. Akaenda kusomea decoration. Huwa ananiambia hapana, hii inaweza kuonekana kama hii ndio Mungu alinipea nikaweza kumtumikia, na huwa naifanya nikiwa na nia moja. Bwana asifiwe sana. Na huwa naifanya na nia moja tu ya kupendeza nani? Mungu. Na ikawa anapanda kwake, anapanda kanisani, akipanda kule State House. Nafikiri siku hizi ameretire kitambo kidogo. Mimi nakwambia nini? Hakuna kitu kidogo mbele za Mungu. Ni wewe unakaa unataka kuchukua ya mwingine. Nikiona huyu ametengeneza hii, nataka kutengeneza na mimi yangu sio hii. Nitatengeneza na nitashindwa. Tunaelewana? Lakini wewe ukiwa pale unakaa, kwa sababu tuliokoka Na kila mtu kuna kitu anastahili kufanya kanisani. Sio nije nisikize neno tu na niende nyumbani. Hapana, kuna kitu nastahili kufanya ndani ya hiyo ufalme. Wewe unafanya nini? Unaendelea na kufanya nini? Ama tu unakaa tu uje usikie neno, uende wapi? Uende nyumbani. Kuna kitu unastahili kufanya. Kuna kazi yako. Kwa sababu wewe kiungo hiki kinastahili kufanya nini? Na kila kiungo kikiwa kazini, mwili wote uko kazini. Bwana asifiwe sana. Mwili wote uko kazini. Wapendwa ndugu zangu, tufanye kazi ya Mungu na tuongee neno la Mungu. Wachana na matusi. Wachana na chuki. Chuki hakipo ndani ya ufalme wa Mungu. Chuki kinatokana na shetani. Kuteta. Kuna mama najua alikuwa anateta. Anagonga chini. Unasikia ni kama bomu imeanguka. Hiyo nguvu sijui ametoa wapi. Tuachane na hiyo. Bwana asifiwe sana. Na tufanye kile kinastahili kwa ufalme wa Mungu. Kumalizia, si tumeambiwa sisi ni viungo, na tukaambiwa kwamba tupendane. Hiyo ni Biblia inasema. Kama kuna kitu shetani amelenga ni kitu kinaitwa familia. Na ndio sababu unasikia mzee ameua mama, mama ameua watoto. Kama kuna kitu kimelengwa ni nini? Ni familia. Ni kwa sababu gani? Kanisa linaanzia pale kwa mboma. Na akifuruka mboma na tuje kanisani, sisi wote tumefurukwa. Kuna kitu tunaendeleza kanisani? Hakuna. Kwa hivyo hapa niko na wababa. Wababa inua mkono juu. Mimi ni muone. Thank you. Na kuna wengine hawajainua, sijui ni baba ama ni nini, na waone. Aha. Kuna kitu nataka kuwaambia mimi nikiwa ndani. Mnanielewa? Lakini wewe ni kiongozi wa hiyo familia. Niko na msomi hapa. Kuna msomi hapa. Wasomi wanasema kiongozi anajua nini? Ya? Kiongozi anajua nini? Nyinyi si wasomi. Kiongozi anajua njia. Anajua na anaongoza akiwa kwa njia, aongozi akiwa hapa kando, aambie watoto msiende hapo, muende hivi. Hapana. Anaongoza akiwa wapi? Akiwa njiani. So wazee, hiyo familia wewe ndio kiongozi. Bwana asifiwe sana. Na ikiingia msituni, Mungu ako na swali juu yako. Ako na swali juu yako. Ako na swali juu yangu. Na hapo nyuma yako kuna msaidizi wa kukusaidia ndio familia ikaweze kuendelea vizuri. Furuku furuku za nyumbani, turudi katika maandiko na tutakuwa na shida. Tunaelewana? Lakini furuku furuku za nyumbani, turudi wapi? Kwa maandiko. Na nyumba zitakuwa nzuri. Siyasema ibada ya kwanza nilisema mimi saa nyingine ukuta kuna furuku katikati yangu na mke wangu, lakini furuku si kusema ya kwamba mama imeisha. Tunarudi tunasema hapana, hii furuku haijatokana na baba yetu, furuku nje, na tunatafuta njia ya kufukuza nini furuku, na furuku inaenda na boma inaendelea.
Bwana asifiwe sana. Vurugu inafanya nini? Inaenda. Kwa hivyo badala ya kusema hii haiwezekani, inawezekana. Kila kiwezekani ndani ya Mungu kinafanya nini? Kinawezekana. Kwa hivyo ukiwa wewe ni muombaji na mimi niwe ni muombaji na mimi niko na watoto na mama iko pale, tukienda tupige magoti na tumuite Mungu, mambo itabadilika. Bwana asifiwe sana. Lakini tukibaki watu na nduru, tunapiga nduru, tunapigania kelele, tunaumizana bure. Turudi katika maandiko na tuende magoti, tumwambie Mungu, vurugu hii si yetu. Hii vurugu si yetu. Sijui imetoka wapi Mungu, na iondoke. Na inastahili kufanya nini? Kuondoka. Kubali kuwa kiungo ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nataka kumalizia Deuteronomy. Deuteronomy chapter 30.
Amen. Mstari wake itakuwa 20. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20 inasema hivi: kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye.
Aha, thank you.
Kwa hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Thank you. Katika ile kanisa niko, hii ni mstari wa kukumbuka. Mstari wa kufanya nini? Wa kukumbuka kila wakati. Kumpenda Mungu wako. Kumpenda Mungu wako. Na pale juu Mungu anasema nimeweka baraka, nimeweka uzima mbele yako, na nimeweka laana, na nimeweka nini? Kuna vitu mbili pale. Anakuambia chagua leo, na anakuambia chagua uzima. Bwana asifiwe sana. Na basi yeye akikwambia chagua uzima, huyu unachagua awe ndio uzima. Maandiko yanasema umpende yeye. Bwana asifiwe sana. Umpende yeye na roho yako yote na nguvu zako zote. Hakuna kitu kinabaki. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumpenda, unamsikiliza na unatii. Unamsikiliza na unafanya nini? Na unatii. Umempenda, ukinichukia hautanisikiliza. Si ni kweli mpendwa? Yeah, hata utasikia ninaongea nonsense. Lakini ukinipenda utanisikiliza. Bwana asifiwe sana. So ndio Mungu anatangulia umpende Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumpenda, msikilize na utii. Baada ya kusikiliza ufanye nini? Na utii. Jambo la tatu, shikana na yeye. Bwana asifiwe sana. Shikana na yeye. Kwa nini unashikana na yeye? Kwa sababu yeye ndio uzima wako. Ukiwa hauna yeye, uzima huko. Ukiwa hauna yeye, ushindi huko. Ukiwa hauna yeye, nguvu hakuna. Ikiwa hauna yeye, tumaini hakuna. Ikiwa hauna yeye, haupo katika njia ya Mungu. Unapitia njia zako. Lakini ukishikana na yeye, ukishikana yeye, yeye ndio kila kitu. Bwana asifiwe sana. Yeye ndio tumaini lako. Na katika kitabu cha Jeremiah, usifungue hiyo.
Yeremia 11:29 anasema ninajua ninalokuwazia si mabaya, lakini kukupatia wewe siku zijazo tumaini. Tumaini. Huyu ni Mungu anasema hivyo. Tumaini. Mungu anakuwazia mema. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwazia mema. Na mema yatakuwa kwako ukishika yeye na mtembee pamoja. Ukimpenda utamsikiliza na utakuwa mtiifu, utasikia na kutii. Wapendwa, tukitii neno la Mungu hatuna shida na Mungu. Lakini tukikosa kutii tutafaragana na ufalme wa Mungu na tutakuwa wana wa ulimwengu. Na sio mapenzi ya Mungu mtu awaye yote apotee. Jehanamu hakuna nafasi yako, kwa sababu jehanamu haikutengenezewa binadamu, ilitengenezewa shetani na malaika wake. Tunaelewana? Lakini wale ambao siku hizi mnaita majini na mnaongopa sana, nilitupiwa majini, mnaongopa sana. Hiyo ndio malaika wa shetani, wale walikosa kutii Mungu na ndio wametengenezewa jehanamu. Jehanamu hakuna nafasi yako. Lakini ukikosa kutii Mungu, nafasi itakuwa created. Wapi? Huko itakuwa created. Kule mbinguni nafasi yako sio ya create, it is there. Yesu anasema ninaenda kuandalia nini? Makao. Na pale akimaliza, ili mahali nilipo nanyi muwe wapi? Pale. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alienda na ako. Atungojei Yesu alienda na tuko na yeye, tuko na yeye. Tunaelewana? Lakini tuko na Yesu hata sasa ako mahali wapi? Hapa. Lakini anasema ninaenda kuwatengenezea makao, na nikimaliza nitakuja niwachukue nyinyi, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Kwa hivyo we nafasi yako iko, ikiwa umeamua kutembea na Yesu, ikiwa umeamua kuonekana ndani ya Yesu, ikiwa umeamua kumpendeza Yesu, ikiwa umekubali kuwa kiungo ndani ya mwili wa Yesu Kristo, makao yako automatically it is there. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuwa tayari kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumtii Mungu. Mungu, mimi humshangaa Mungu. Huwa anatupatia maneno mengine. Anatuambia, anatupatia amri. Tithe. Nini? Tithe. Ya 10. Ukipata vitu 10, ile ya 10 si yako, ni yake. Na Mungu hakuna kitu anahitaji kwetu. Bwana asifiwe sana. Anataka nitii. Hiyo amesema nitii. Anatafuta nini? Utiifu. Anatafuta utiifu. Mimi na tunguo twangu na tunywele twangu na tujui yote ile niko nayo ni mali ya Mungu. We, ni mali ya Mungu. Hakuna kitu naweza tolea Mungu. Tuko pamoja. Lakini anasema tusije mbele yake mikono mitupu. Hiyo tunastahili kutii. Ya kwamba hatustahili kuja mbele ya Mungu mikono mitupu. Nikipata vitu ile ya 10 si yangu, nastahili kupeleka wapi? Kwa Mungu. Ati na hiyo inatushinda kutekeleza. Hiyo inatushinda. Mimi siwajui, lakini mimi ninajua kuna mtu hapa, wewe unaenda kanisani, hakuna siku moja umewahi kutoa fungu la 10.
Na sadaka mimi ama sio hii kanisa mimi. Na sadaka unaleta kwa sababu unaona watu wakienda kutoa ili usibaki hapo chini. Mungu si wa hiyo mfano. Anataka watu watiifu. Tusiye mbele yake mikono mitupu. Tusiye mbele yake mikono mitupu. Na anarudi tena anatuita waizi. Anatuambia sisi ni wezi. Dada yangu, ndugu yangu, inawezekana wewe Mungu akiitwa wezi unatajwa hapo ndani. Toka. Toka katika hiyo kundi ya kuitwa mwizi. Toka. Amua leo, mitoka katika hiyo kuwa mwizi. Toka. Toka kuwa mwizi. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu nataka kukutoa katika tahadhari. Sadaka najiandaa kwa nyumba. Unanielewa? Lakini ninajiandaa kwa nyumba. Sio ile mchungaji nimekuja kukuambia wewe unahitaji kulete sadaka ya 10,000. Hiyo ni ile nimekuambia. Tunaelewana? Lakini ile na ile nimefanya nini? Lakini sadaka ni uamuzi wako. Uamue kile ambacho umeamua. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna wakati mwingine mimi nasema okay, nikienda kutoa kwa kanisani nitaenda kutoa let me say 50 shillings. Na nikienda nasikia neno, nasikia neno, nasikia neno, nasikia neno, ai, nasema hapana, ile 50 shillings ni kidogo sana, ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo sana, naongezea. Ni huko ndani, huko, huko, huko. Naongezea. Nasikia neno, nasikia neno, nasikia neno, hata inafika kiwango nasema hapana, hata sina hiyo sadaka inatoshana na kile ninasikia. Hiyo sadaka sina ya kutoshana na kile nimefanya nini? Nimesikia. Kwa sababu nikijirudia labda niko na shilingi 1000, haitoshani na kile ninasikia. Ninatoa tu kwa sababu ndio niko nayo. Lakini katika roho yangu nasikia hapana, haitoshani. Tuko pamoja lakini. Kwa hivyo nikikaa chini kanisa niwaambie, tumenyang'anywa. Tumefanya nini? Tumenyang'anywa. Mama mmoja huko kwetu aliita muombezi na akakuja kwa mboma. Muombezi wale wawezi wale na wananyang'anya wengine, ananijaji vile nilivyo na kunguo twangu, anaona huyu mtu hawezi kosa 10,000, siwezi kosa kwake. Na nikianza kumwambia kile nimekuja kwake aniombee, tayari ameamua nastahili kutoa nini. Mwombaji akakuja akaangalia kwa mboma, kulikuwa na ng'ombe tatu, ndume mbili na moja ya kike. Mama akasema shida zake, akaeleza, akaeleza, akaeleza. Kaambiwa mama, ile sadaka ya ile mambo unaniambia inatoshana na hii ng'ombe zako tatu. Na nawaambia ukweli, inatoshana na nini? Na hii ng'ombe zako tatu. Kamwambia tafadhali, tafadhali nabii, hauna huruma, si unibakishie tu hii kang'ombe ya kike angalau itazaa ingine. Akasema nimekuambia inatoshana na ng'ombe ngapi? Tatu. So hizi ng'ombe mimi akasema tafadhali nakusihi, wacha hii ng'ombe ya kike ibaki. Akawekea muombaji, sijui ni muombaji, sijui ni mwitani, akaweka kando. Mchungaji anakutana na nini? Na ng'ombe.
Umewahi kuona wapi mchungaji anavurutana na ng'ombe? Umewahi kuona wapi? Tumedanganywa, tunadanganywa, tunadanganywa. Tuache kudanganywa. Ng'ombe zilipofika pale, ile ng'ombe ya kike imebaki si inaona imebaki peke yake, ikalia. Akamwambia mama, si nilikwambia ng'ombe hizi zinaweza kwenda zote tatu. Zilienda. Shida bado haijafanya nini? Haijaisha na ng'ombe zimefanya nini? Zimeenda. Tuache kudanganywa. Mwambie mwenzako aache kudanganywa. Bwana asifiwe sana. Tuache kudanganywa, tuache kudanganywa. Kitu cha kwanza Biblia inasema tulipata bure, tupeane bure. Tulipata bure, tupeane bure. Jambo lingine, sisi tunajifananisha na Yesu. Yohana, mimi nilisoma na wakati nilikuwa nasoma somo linaitwa demonology, niliambiwa na mchungaji na mwalimu wangu, nikapewa assignment ya kuona waganga 5. Nikasikia huyo mwalimu amenikosea sana, sababu mimi sijui mganga na sijui niende wapi. Nilimrudia tu na nikamwambia mimi, niambia, unaona ukienda Kibera kuna mganga anaitwa fulani na mwingine anaitwa fulani na kila estate. Akaniambia tuko pamoja, lakini na mganga, ukienda kwa mganga aliniambia afuke mto. Mchungaji ni acha tu nimalizie hiyo. Afuki nini? Kila mchungaji, kila mganga ananiambia afuki. Nikataka kujua kusema amfuki mto mnamaanisha nini? Mchungaji, ile yangu niliandika hata sikuandikiwa. Na niliambiwa mkiichukua, mkiona iko na material mnachukua. Nikataka kujua huku mnasema mfuki mto, msema nini? Kasema ukiniita tunaanzia hapo, ukienda hivi hatuoni huko ng'ambo ya mto, tunaanzia hapo mahali tunaenda. Ndio nikajua hawa mnawaita watu wa Mungu manabii. Ukienda kwao wanakuambia baba yako, mama yako, ango yako, ndugu yako, sista yako ndio amekubebesha hii mzigo. Na waganga pia wanafanya hiyo. Hautaenda kwa mganga akwambie yule mtu ako huko ndio amekufanya. Ni baba yako, ndugu yako, mama yako. Siko hapo. Ndio nilijua ya kwamba tunagonganishwa tu, tunagonganishwa kwa mboma. Na hivyo ndio hivyo imekuwa. Unaenda kwa nabii, anakuambia dada yako, baba yako, unakosana na mama yako, alikubeba miaka mingapi? Miezi 9 kwa tumbo. Akakulea, akakutunza, ukakosa kuwa na chongo. Akakutunza ukawa huna maumivu. Alafu mwishowe unaambiwa mama yako ndiye anakutendea haya mema, haya mama. Hapana, tunastahili kuerevuka. Bwana asifiwe sana. Mnakosa kunielewa, lakini mimi najua kile ninasema. Tunastahili kufanya nini? Kuerevuka. Huyu anakuambia hivyo ni mganga. Kulikuwa na mama alikuwa anaitwa Nakatere. Alitolewa daimoni ngapi? Zilikuwa ngapi? 7. Si ni kweli? 7. Aliambiwa mahali zilitoka. Na si Yesu alikuwa anajua mahali zimetoka. Na kuna mahali anasema ati ilitoka kwa fulani. Kuna mahali Yesu anasema ya kwamba wewe umerogwa ni fulani. Kuna mahali tunastahili kufanana na Yesu. Kama ni kutoa daimoni, mimi najua daimoni ninatoa. Lakini si mimi natoa, ni yule aliye ndani yangu ndio anafanya nini? Na nikiwa sina yeye, daimoni hazitatoka. Hata niimbe toka toka, nitafanya kazi bure. Bwana asifiwe sana. Na Ikiwa niko hivyo, niambie daimoni toka mahali simetoka, mimi sitaki kujua. Bwana asifiwe sana. Haja yangu ni huyu mtu awekwe huru, ndio haja yangu. Yesu hakugonganisha mboga. Hakuna mtu aligonganisha na mwingine Yesu. Na aliponya magonjwa, akatoa daimoni, na akafanya mambo mengi sana. Lakini hakuna mahali Yesu anataja mtu. Hakuna. Na si alikuwa anajua. Si hata uchawi iko, ulikuwa huko wakati wa Yesu. Na si alikuwa anajua. Lakini hajawahi kuthubutu kusema wewe umerogwa na fulani. Haja yangu. Mambo ya uroki, yule ameroga, mimi sitaki kujua, huyu mtu awe huru. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio haja yangu. Na ndio haja ya Mungu, huyu mtu awekwe huru. Na kama uweza wa kumweka huru iko, hakuna haja ya kumwambia ili fulani ndio alitenda. Umeweka huru. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tafuta mtu anafanana na Yesu. Sio yule mtu anakuambia ndugu yako, baba yako. Hapana. Tumshike Yesu na tutembee na yeye. Na tumpende na tumtii. Mungu awabariki na wahifadhi na waongezee ile mlizo nazo. Bwana asifiwe sana. Ninajua ya kwamba anaongezea kwa sababu ameniongezea, ameniongezea. Mungu huyo ameniongezea. Nilikuwa hapa nauma, hakukuwa vile alivyo. Hata hizo mnaziita dokta hakukuwa nazo. Na hakukuwa anafikiria siku moja ataitwa Mungu. Lakini si tunamuita na si anastahili. Tukikaa ndani ya Yesu, ile hatua ambayo unachukua, Mungu ataisawazisha na iwe sawa. Bwana asifiwe sana. Ile hatua unachukua, Mungu anataka mtu ako na maono, kwa sababu mahali hakuna maono watu hufanye nini? Hupotea. Mungu anataka maono, kuwa na maono wewe mwenyewe, yako wewe mwenyewe, na kuwa na maono ya nyumba yako, kuwa na maono ya kanisa mahali unaenda, kuwa na maono chochote kile unafanya, usifanye kuwa na bila kuwa na maono. Tusimame. Haleluya. Hebu inua mikono yako, mwambie Mungu asante kwa kunileta katika ushirika wa siku hii ya leo. Mwambie asante kwa sababu ya kunileta kwa kanisa hili. Ni kwa sababu ni mahali ambapo panastahili unilete. Mwambie ni asante kwa sababu ya kukupatia mchungaji uliye naye ambaye anasimama mbele yako kila siku. Mwambie ni asante kwa sababu ya familia uliye naye. Mwambie ni asante kwa sababu ya kukuweza kufanya kile umefanya. Mwambie Mungu ni asante, ni kwa sababu nguvu ni zote ni zako, na tukiwa hatuna yeye tu, yale tunafanya na yaendelei, ni kwa sababu kichochote kile tunafanya tukiwa na neno la Mungu kinafanikiwa. Mungu anafanikisha chochote kile unaanza ukiwa na maono na ukiwa ndani yake. Mungu anafanikisha chochote kile unaanza kufanya. Mwambie Mungu nataka ufanikishe kile ambacho unafikiria. Mwambie Mungu fanikisha, fanikisha, fanikisha. Mungu fanikisha mienendo yangu. Mungu fanikisha chochote kile ambacho unaona kinafaa ndani yangu. Mungu naomba ya kwamba fanikisha, fanikisha Mungu wangu. Fanikisha ni kwa sababu wewe unastahili. Fanikisha ni kwa sababu unaweza. Fanikisha kwa sababu mafanikio inatoka kwako. Nikitafuta kujifanikisha mimi nitafanya yale ambayo hayastahili, lakini Mungu nikiwa chini yako na nikiwa ninaongozwa na Roho wako nitafanya kile ambacho kinastahili. Ninaomba ya kwamba Mungu kanisa hili libariki, kutana na kila mshirika, fanikisha mienendo yake, fanikisha mawazo yake, fanikisha familia yao, familia Kanisa hili na wachungaji wale wanaolisha hawa kondoo wako, naomba ya kwamba wafanikishe Mungu wangu, wachukua hatua ya kwenda mbele, na Mungu nenda pamoja na wao, Mungu nenda pamoja na wao, wabariki. Naomba baraka zako zikaweze kuwa juu yao Mungu, kibali chako kikaweze kuwa juu yao, ni kwa sababu kibali chako kikienda na wao, chochote kile watafanyacho kinakuwa cha kufanikiwa. Asante Mungu, tunakushukuru. Pokea sifa ni kwa sababu unastahili. Haleluya. Mungu tunakushukuru. Asante. Asante. Neema ya Mungu na iwatoshe.
Amen.
Upendo wa Mungu na uwe nanyi kwa wingi.
Amen.
Na Mungu awabariki. Hata baraka ziwe nyingi zikose mahali pa kuwekwa.
Amen.
Asante. Nashukuru. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.
Amen.
Ninarudi kwetu. Sijui kama mtanituma na salamu.
Pokea salamu, pokea salamu.
Mbarikiwe. Nimeshukuru sana kuwa pamoja nanyi. Nyinyi ni watu wa maana sana mbele za Mungu. Asante mchungaji kwa kuniita.
Asante, asante.
Nashukuru.
Thank you. Asante. Asante. Tumpigie mchungaji wetu makofi. Asante. God bless you. Tuseme habari.